Ndio wameingia kampuni inaitwa Gulf, ndio wameingia ingine inaitwa Oryx,
Mheshimiwa.
na hapa ameleta ingine inaitwa B Energy, ingine inaitwa One Petroleum, na ile ya kijana yake
Nimekuwa kwa hii siasa siku mingi jameni, hii dunia tumezunguka ya kuto
ule ameoa mtoto yake Asharawi, ameoa mtoto yake Asharawi. Ndio sababu Ruto hawezi kubali bei
Ni fire si fire, ni fire si fire.
ya mafuta iteremke, kwa sababu ile faida yeye mwenyewe ndiye anapata. Kwa hiyo ile alikuwa anasema pesa mfukoni ni mfuko wake. Wewe uko hapa Kenol, wewe uko hapa Kenol, wale wanaleta mazao yao kutoka kwa shamba, bei ya kila kitu imepanda. William Ruto aongei, azungumzii hayo. William Ruto ananyamaza, ati anaenda kuongea na watu wa matatu,
ya kutosha. Nasikia hawa, nasikia wale, tunasikia wengine. Hiyo ni maneno kidogo.
na wale alienda kuongea nao ni wale wako na makesi. Ule mmoja anaitwa sijui Karagacha, ako na kesi ya criminal case. Huyo mtu anaweza kwenda kutetea mwananchi wa Kenya kweli? Kwa hivyo ndio sababu tunasema watu wetu, ndio sababu tunasema hivi, siku za mwizi ni ngapi? Hii mwizi tuko naye pale Ikulu, hii mwizi tuko naye, na unajua sisi hatumwekelei. Utafiti ulifanywa na hiyo barua yote ikaandikwa all over the world, the most corrupt president in the world is William Kipchirchir Arap Ruto.